Malengo makubwa ya KKKT idara ya afya ni kuona kwamba wakina baba wanakuwa na afya njema bora zaidi, lakini pia socially wanaume wanakuwa more responsible kwenye swala la kuwa wazazi katika mazingira ambayo tunaishi sasa hivi, ikiwa ni pamoja na kuwa mstari wa mbele katika huduma za kuhudumia familia, jamii, watoto, wake zao, wenzi wao wa kike, lakini zaidi pia kwa kujitazama wao kwa changamoto ambazo zipo kwa sasa hivi. Wanaume wengi katika umri wao wa utu uzima wanaishi maisha ya taabu sana, wanaishi maisha ambayo yana reflect walivyoishi ujanani. Kama hukuwa karibu na watoto, watoto wanakuacha. Kama hukuwa supportive kwa mke, unaachwa. Kwa hiyo tunaona wakina baba hata umri mkubwa wakiwa wanaachwa isolated, hawana chakula, hawana marafiki, hawana hela, wengine hawana makazi, na matokeo yake wanaume wengi wanakufa mapema. Na hili la kufa mapema tunaliangalia kwa statistics za hospitali zetu. Karibu kila hospitali nina statistics hapa za hospitali zetu za kanisa ambazo siwezi nikashare na nyie, lakini kila hospitali kasoro hospitali moja tu ndo tuliona kwa stadi ya Januari mpaka Mei, wanaume wanaokufa ndio wengi, sehemu nyingine mara mbili ya wanawake. Ina shida kidogo. Wanaume wengi wana poor health seeking behavior, hawaendi hospitali wakiwa wanaugua mpaka ugonjwa uwe mkubwa. Wanaume wamefundishwa ni urijali, ni wanaume, ni uimara, yani ni ushujaa kuvumilia maumivu kiasi fulani, lakini hii inakwenda to the extent ya kuharibu maisha yao. Mtu ana kansa kwa sababu haiumi, haendi hospitali, anakuja akiwa na advanced stage and he's dying. Watu wana HIV hawaendi hospitali mpaka CD4 zinakuwa 2. Watu wana kisukari hawaendi hospitali, wanasema mimi nimeambiwa na kisukari, lakini niliona nikianza dawa ni mapema sana, nitatumia mitishamba. Tunaona wanaume wengi sana wanakufa kwa kukosa maarifa, kwa kujaribu kuonyesha ushujaa katika mambo ambayo hahitaji ushujaa. Na hivi karibuni swala la COVID, wanaume wengi sana walikufa pia. Partly labda ni kwa sababu COVID ilikuwa inaanza kama mafua, na wanaume wamefundishwa kuugua mafua, sio kitu kinachompeleka mwanaume hospitalini. As a result, wanasubiri mpaka wakati ambapo wanakuwa wamezidiwa sana, na wakija kwenye hospitali hawawezi kuhudumiwa. Kwa hiyo tuna yote haya, lakini kuzungumza tabia za mwanaume zisizobadilika na tabia za mwanaume zinazoweza kubadilika ili kuwasaidia wanaume wengi kwanza wapate nafasi ya kuishi kwa furaha, wapunguze risk katika maisha yao, zile ambazo ni unnecessary risk, lakini wawekeze katika afya zao na za familia zao, wawekeze katika upendo, mazingira ambayo yanahitaji upendo. Lakini kwa upande mwingine, wakina mama na wakina baba kwenye ndoa, they know, wawajue wanaume na wanaume wawajue wanawake. Kuna vitu vingi sana watu wanaishi kwenye ndoa miaka 30 40, lakini hawajui wake zao, au wanaume hawajui waume zao. Wanawake wanapitia hormonal issues nyingi sana karibu kila mwezi, wakiwa na mimba zinakuwepo nyingi sana, wakinyonyesha zinakuwepo. Mwanamke anapitia phase nyingi sana za maisha kulingana na phase ambayo yuko kwa ajili ya hormones physiologically. Wanaume wengi hawaelewi, lakini pia wanaume wanapozeeka wanawake wake zao huwa hawaelewi. So tuna mchakato ambao unahitaji kuwasaidia watu kuelewa kwamba kuna jinsi ya kumsaidia baba aishi maisha ambayo ni bora zaidi kama atajitambua, na jamii msaidie kuishi pale ambapo panawezekana. Lakini yeye pia awe supportive na achukue hatua ya kwanza yeye mwenyewe ya kujijali katika mazingira anayoishi.